Msemaji, mbona useme na kukomeza sura kama ukutana na mtu uchawi? Yaani unajikuta umekazana kusema eti akili imechoka, ngoja niipumzishe, kumbe akili yenyewe huna.
Wewe nani, uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa? We vipi bwana?
Mpale pekee ndiye mwenye uwezo wa kuchemsha supu ya gazeti kisa ilifungiwa samaki.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Yaani ukitaka ujue wazazi wameanza kukuchoka. Hey. Nimemfanyia mama kabisa jambo jema, kumwonjea nyama kwa majikoni zimeiva. Kaja kanipiga na kuniambia hili toto la ovyo. Jamani. Eti mtu ananiambia mind your business. Hai. Business yenyewe ninayo sasa. Karibiana siku tu. Ah. Jamani nyie wageni, tupumzisheni basi. Mkija na minja yenu shida unatupa sisi. Utasikia we mtoto njoo ukumeze.
Oh my God.
Yaani naingia jikoni tu, sebleni wanaanza kuulizana nyama zimehesabiwa, kama naenda kunywa maji ya kunywa je? Unavyochelewa kuamka utazani kama vile umetoboa kimaisha, kumbe unajipunguzia masaa ya kuteseka. Masikini tunadharaulika sana. Ukienda kuomba kazi, bosi anakwambia nipe cheti cha kuzaliwa. Hivi huwa wanadhani sisi hatujazaliwa au? Kaka yako akioa utasema kaka yangu ana mke. Je, kaka zako wakioa utasemaje? Je?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wote tulizaliwa weupe, ila shida ilikuja pale tulipoanza kuoga wenyewe.
Unawaza nini?
Nafikiria baba leo uende ukanipumbe alafu ukanitupa kwenye kiti nikufukue hela zote, afu kesho shule mbona mandazi akikoma.
Yaani wenzangu wana bahati ya kuzaa watoto wazuri wenye tabia nzuri. Hey, ila kwa kweli mimi sina mtoto.
Si mara moja tu.
Wewe mtoto wewe, usije ukanitia majaribu. Naomba utoke hapa. Nyanyuka, toka bwana.
Utotoni ulikuwa unakata miguu ya panzi, unawacha wanajihangaikia. Sasa umekuwa unalia, maisha ni magumu.
God have mercy upon us.
Subiri dawa ikuingie wewe. Ulizani malipo ni mbinguni, malipo duniani. Hii ni peni, ukiiweka kwenye kabati kumbukumbu inabaki wapi?
Kumbukumbu inabaki kichwani kwenye memori ya ubongo.
Kama huwa inajisevu, ukisahau inaenda wapi?
Jesus.
Usinione hivyo, nikikasirika naweza kumpa mtu laki laki, ndio maana sipendi kukasirika.
Allah. Allah.
Hivi baba, ule aliyegundua kwamba nazi inaliwa alikuwa na njaa kiasi gani?
Oh my God.
Hayupo. Nimetoka zangu huko kucheza, mama kaniambia kaa hapa, subiri dawa yako inachemka jikoni. Sijui nani kamwambia mimi naumwa.
Bado hujasema. Na utasema.
Unanitumia SMS, nachelewa kujibu, unaanza kusema naringa, kumbe naosha vyombo.
Allah. Allah.
Utotoni ulikuwa unaogopa walevi, ila kwa sasa mlevi ni wewe.
God have mercy upon us.
Mojawapo ya dalili ya kujiona umeshakuwa mtu mzima ni kuona maamuzi ya serikali yanakukwaza.
God have mercy upon us.
Kwenda mbele turudi nyuma.
God have mercy upon us.
Kabichi si mboga ya ugali, au labda nikikonda utaijua.
Hivi mwanangu, umemisi nini?
Mpira. Alafu mama, eti Johnson yupo bado Arsenal?
Mpira?
Twende basi tuongozane. Wewe unaona hivi ya nini wakati mimi na wewe ni wapenzi na kila mtu atakiwa kulijua hili.
Sawa, nimekuelewa.
Tafuta mtu anayekupenda hadharani, blaza marefu, wewe sio bangi.
Allah.
Adamu na Hawa, natamani tu wangekuwa Wachina, wangemla tu yule nyoka. Sasa hivi tungekuwa tufutufu ovyo yani. Jamani, kuna watu watapasikia tu mbinguni, maana ana mwana mwenzake ana meno ya mbele, alafu anaambia piga mluzi na kupa buku. Nyie nyie nyie, Mungu anawaona. Kwa taarifa yenu, hao mnawaambia umbea kutuhusu sisi, wao wanakuja kutusimulia. Haya ndio yenu kujiaibisha. Mpo nyonyo. Wewe nani? Sawa, sijakataa maisha ni magumu, ila ndio uongeze maji kwenye losheni kweli?
Allah. Allah.
Yao yao, balesa kivumbi leo hani. Dada, nikupe pole, huyo mmeo huyo anafanya kazi vizuri, ila jana ile nimemkuta anaenda game.
Haya, uko gendo wapi? Uko gendo wapi? Umekaa hapo nakata kabisa. Sasa hivi hali ya hewa sijui bali imefanya nini. Mtoto mdogo yupo nakumbua. Haya, uko gendo wapi?
Ngoja basi kwanza, umemuelewa vizuri. Kwa nini tunataka tupigane kwa sababu ya hivi vitoto bana?
Asa ni mwana kwa sababu ana watoto gani? Mbona kwenda kusema kwa mamake haja kusema hapa? Sikakuona.
Kwani hiyo gendo nini? Gendo nini sasa mpaka sisi tutake kuuana hapa? Mbona unapenda kumaanisha vitu vya hovyo hovyo? Wewe umetumwa wewe.
Nimekuwa mchawi. Baba jishikilie.
Hajatumwa huyo. Kufa kabisa.
Usinijibu hivyo wakati unaona kabisa mimi nalumbana mke wangu nitakupiga makofi mimi wewe.
Yaani mimi sikuelewi kabisa. Usiseme tu, yaani hapa sikuelewi. Mimi nakaa muda wote maana nasema mate mpaka naanguka kifuani, wewe upo huko unafanya kazi ya kwenda sijui gesi sijui kwenda wapi?
Mimi sielewi chochote lakini hapa kuhusiana na hiyo gay. Huyu atakuwa ametumwa.
Dada, wewe unashindwa hela kidogo tu wakati jana nimekuona gay.
Mimi
Kuna watu wanakera mno, yaani anajijua anaongea umbea badala aongee haraka haraka. Ona sasa mpaka nashuka kwenye daladala na kwanza stori ipo katikati, kaniboa sana.
Allah. Allah.
Siku ya kufika mbinguni kuna watu lazima niwachokoze, wanipige mbele ya Mwenyezi Mungu, washushwe kuzimu, wachomwe na moto.
Allah. Allah.
Hivi kweli sindano haipiti kwenye nguo? Au hawa madaktari huwa wanataka tuchungulie makalio yetu?
Jesus is Lord. Oh my God.
Ipo siku utajikuna makalio ya ufunguo wa gari, sema amen.
Allah. Allah. Allah.
Alo, mume wangu mtarajiwa. Ah, niweke laini ya Airtel unipigie? Aya.
Dada, unaongea na nani?
Kwani nyewe inawahusu nini?
Tumekuuliza tu.
Haya, sasa naongea na mume wangu mtarajiwa. Mlikuwa mnataka?
Hivi kwenye harusi yako tutashiba kweli?
Kwa nini umechelewa kuamka leo?
Yaani usingizi wa leo, yaani kama vile umewekwa tu ila nazi, ni mtamu balaa. Tulipokuwa kanisani, baada ya kumaliza kutoa sadaka, mchungaji akasema tufanye jambo ambalo litamshangaza Mungu. Nikaenda pale mbele nikachukua kikapu cha sadaka na kukimbia.
Yesu! Allah!
Huwezi amini, kabla sijafika mlangoni mchungaji kashachukua kikapu cha sadaka. Cha kikapu wewe. Cha kuokota sio cha kuiba. Mwenye mali ni mjinga. Kwanza wahenga hawajakosea. Hii hela hii siitumii, naenda kuiweka kwenye kibobo. Tarehe 21 mwezi wa 12 happy birthday ndo nitaitumia. Shapata kiela mwenzenu.
500 yangu liko pale juu ya meza iko.
Dada, nilichukua mimi kwa usalama zaidi.
Sawa, naiomba.
Ah, jamani, unaondoka wakati chakula kimeshaandaliwa mezani. Jibu kama vile mtu anayetaka kula ila anajifanya hataki.